Polisi katika eneo la Thika wameanzisha uchunguzi wa kina kufuatia mauaji ya kinyama yaliyomfika mwanafunzi wa mwaka wa kwanza katika chuo kikuu cha Mount Kenya Faith Musembi aliyepatikana akiwa ameuawa katika chumba chake na ambacho alikuwa amekodisha katika eneo la Pilot mjini Thika, mwili wake ukipatikana na babake mzazi katika chumba hicho ambamo alikuja baada ya kupigiwa simu na watu wasiojulikana wakiwataka wazazi wa mwenda zake kutuma kima cha shilingi 20,000 ili kuyaokoa maisha ya binti huyu na ambaye alikuwa ametekwa nyara.
Kidogo wakanitumia message, not message but wakanitumia picha, nikaangalia kwa WhatsApp. Kuangalia kwa WhatsApp nikaona damu inatoka kwa mapua na nikiangalia ameshajiuma kwa ulimi. Ukiona mtu amejiuma kwa ulimi, hapo kuna message, huyo mtu hayuko. So nikajiuliza nikituma hii pesa na huyu mtoto ni kama nikiangalia hayuko.
Huku wakiwa wamegubikwa na majonzi gubigubi, masikitiko na hamaniko isiyo kifani, wazazi, ndugu, jamaa na marafiki wa mwenda zake walieleza kutoridhishwa kwao na utepetevu wa polisi katika kituo cha Thika, ambamo wanaeleza kuwa walipiga ripoti pindi tu baada ya kupokea simu na jumbe za kutisha kutoka kwa watu wasiojulikana na ambao wanaaminika kuwa walitekeleza mauaji haya, ila polisi wakapuzilia mbali madai haya wakisema kuwa ni ujanja tu wa wanafunzi.
This is a matter that should have been handled by Wednesday evening or yesterday very early in the morning. But there were a lot of delays from the station, and we are asking the leaders or the heads of police department to find out what happened that night when we reported.
Wakaniambia hii inakuanga saa ingine tricky game ya student. Nikamwambia, how can it be a tricky game to a student and it is my child? I know the welfare of my child. Hapo nikaona siwezi kupata suluhisho. Nikajitoa sasa, nikaenda nyumbani kwenye mtoto wangu anaishi. Hatua kufika hapo, tulichukua hatua ya kuvunja hiyo kiburi, hiyo padlock. Tulinunua hacksaw kwa majirani walikuwa na hardware hapo, tukakuja tukakata, kukata tukafungua mlango. Kufungua mlango tulishangaa kupata mwili ya mtoto wangu tayari ameshahanga.
Uchunguzi wa mwili wa mwenda zake katika hospitali ya General Kago mjini Thika ulibainisha kuwa Faith aliaga dunia kufuatia kuvuja damu kwa muda mrefu katika tumbo la uzazi, tukio lililosababishwa na mateso na udhalimu wa watu waliomteka nyara.
According to the doctor, she had bleeding in the uterus, which was caused by abruptio placenta, which the placenta, they say it detached itself.
Kwa upande wake, idara ya polisi katika eneo hilo imeeleza kujitolea kwake katika kufanikisha uchunguzi wa mauko ya binti huyu na ambaye alikuwa na umri wa miaka 19, huku idara ya ujasusi ikiendeleza kufuatilia waliotenda uhayawani huu, mawimbi ya simu yakionyesha mara ya mwisho majambazi hawa walikuwa jijini Nairobi katika mtaa wa Mathare.
Rafiki yangu DCI akaniambia leta namba to track. Alikuwa online. Alafu ile namba ikitrackiwa inaonekana iko town. Yeah, no, not Thika town. Town. Nairobi CBD.
Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, FARAGHA TV, Nairobi.